98.6 Overcomers FM, inuka uwe mshindi. 2020 mwaka wako wa kushinda katika maeneo yote, kiuchumi, kiafya, kielimu, kiroho na katika familia kwa ujumla.
Usiogope, maana liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Tutaomba pamoja na utazidi kubarikiwa.
Usiache kuhudhuria ibada za Overcomers Power Center Zizi la Ng'ombe mkoani Iringa, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Boaz Sollo. Mungu akubariki.
Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, wagonjwa wamepona, viwete wainuka.
Ebu aje yule aliyetumia milioni 6 yuko wapi? Amekuja kwenye ibada ya leo? Hai, ubarikiwe sana. Una afya nzuri. Sasa ukatumia milioni 6.
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, tumbo lilikuwa linajaa. Nilivyoolewa, nilivyoanza kushika mimba, tumbo likawa lina maumivu makali sana.
Tumbo linajaa.
Ndiyo, nimetembea mahospitali makubwa, nimeshindwa.
Wapi na wapi?
Nimeenda Dodoma, nimeenda Muhimbili, nimeenda Njombe. Basi nilivyokaa kule, nilivyoanza kupata mimba, nikaanza kufanyiwa operation. Nikifanyiwa operation mshono mpaka mtoto anafika miezi 7, mshono hauponi. Mshono ukawa unaweka usawa, wadudu wanakula. Basi pale nikaanza kutembea kwa waganga.
Ukaanza waganga.
Ndio.
Sasa waganga ukajumulisha zikafika milioni 6.
Waganga wengine wadogo wadogo, nikaenda kwa waganga wengine wakasema nenda kwa waganga wakubwa. Nikaenda kwa
Kuna mganga aliyechukua milioni.
wapo.
Milioni ngapi? Mganga mmoja milioni 1 au 2?
Mmoja anaweza kachukua milioni 1, mwingine anachukua milioni 2. Nimeenda waganga mpaka 4.
Milioni 1, milioni 2, na hizi 150,000 hizo nyingi tu.
Ndio.
Na kuku nyingi.
Kuku, ng'ombe, mbuzi.
Ukapeleka na ng'ombe.
Ndio.
Yaani hiyo ng'ombe hayuko kwenye ile milioni 6.
Hapana.
Hase, ukipiga mahesabu inasogea milioni 10. Mtaji mkubwa wa duka la jumla jumla. Waganga wapigwe wasipigwe? Overcomers, tuendelee kuwafungua watu au tuache? Tutaendelea, hatutasikiliza kelele za watu. Kwa sababu mtu kama huyu milioni 6 na ng'ombe na mbuzi hizo hajajumulisha. Unaona, bado kuku, bado zile nauli alizokuwa anatumia kutembea, bado zile shuka. Hukuambiwa kununua shuka?
Niliambiwa ninunue gauni jeusi na jeupe na vilemba vyake.
Shuka. Maana ndio mambo yao haya. Nguo nyekundu, nguo nyeusi. Lakini Overcomers, unachovya mguu kwenye mafuta, unatoka safi. Na hapa ninaelimisha watu ili kwamba pia watu wajenge tabia ya kutoa sadaka nzuri kwa Mungu. Sadaka iliyoenda kwa waganga ni kubwa kuliko mara 100 ya inayoenda kanisani. Nchi ya washirikina. Tunaibadili Tanzania ya washirikina iwe Tanzania ya wacha Mungu, watu ambao hawategemei arubino kutajirika. Haleluya! Hawa tutaendelea kuwapiga, maana wanaharibu maarubino wetu. Mpaka maarubino hawana amani, hawana amani kabisa arubino. Eti anaona, akimuona arubino anasema dili. Washindwe. Ushirikina tunaupinga kwa jina la Yesu. Unajua niliwaambia hapa, yule Mobutu alishikishwa adabu alipobeba waganga 100 ili akashinde kombe la dunia, akapigwa magoli 9. Sasa lakini bado hajashika adabu. Aliporudi wale waganga akawaweka ndani pamoja na wale wachezaji. Sasa akaona kama vile wale waganga wamemfanyizia. Unajua kuna watu wanapigwa na hawashiki, hawaelewi. Tutaendelea kuhubiri na kuzungumza na kuponya watu ili itikadi za ushirikina zishindwe, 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 zishindwe. Sasa nitamwombea huyu dada ili mshono ukae vizuri kabisa. Ndio hitaji kubwa sana unalotaka nini kwenye hii madhabahu? Hebu sema.
Kwenye hii madhabahu nilikuwa ninaomba nirudishiwe zile mali nilizozipoteza.
Mali zirudi, zirudi, zisirudi? Zirudi. Mama huyu ninambariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyeniita, Mungu aliyenituma, Katika madhabahu hii maisha yako ninayakomboa kutoka huko yaliko, kutoka huko ulikofanyishwa mikataba ya kishetani na huyo ng'ombe aliyeenda na hao kuku na hizo pesa zilizoenda huko, ninaita fedha hizo zirudi kwa huyu mama na maisha yake yawe na amani katika jina la Yesu. Piga kelele za shangwe kubwa, pokea baraka za Mungu.
Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, wagonjwa wamepona, viwete wainuka. Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa,